Jina naitwa Lilian Peter, ninatokea Kenya, Nairobi. Ni mara yangu ya kwanza kuingia mji wa Dar es Salaam, ila si mara ya kwanza kuingia Tanzania. Na namshukuru Mungu kwa sababu ya huduma ya Reality. Huduma ya Reality nilijua kupitia YouTube. Kuna wakati nilikuwa nataka kujua umuhimu wa mifungo, kufunga, na nilipoandika umuhimu wa kufunga akatokea mtumishi Sunbrella. Kwa hivyo nilimjua kupitia kwa YouTube na nashukuru sana. Aniseme kwa hakika Reality nimekuwa nikiona utofauti mkubwa sana kupitia kwa mtumishi Sunbrella, kwa mafunzo yake. Nimekuwa nikimfuatilia sana, nami nimekuwa nikimuelewa sana kwa undani, na nimeona yake akiwa tofauti, ana upako tofauti sana, ana neema tofauti sana na watumishi wengine. Sijasema wengine hawamjui Mungu, wanamjua Mungu, lakini ule upako wa mtumishi wa Mungu Sunbrella ni wa tofauti sana, ni wa kipekee. Ndiposa nilipata ule mfuto wa kutafuta Reality. Mafunzo yake yamekuwa yakibadilisha maisha yangu sana. Nimekuja kugundua ya kwamba kuna namna nguvu za giza zinaweza kukufunga na usije ukaelewa, usije ukajua, ukaona maisha ni kawaida, kumbe si kawaida. Kwa hivyo wakati nimekuwa nikifuatilia mafunzo yake, kama vile Full Stop, No More Darkness, Field Sowing, ni nyingi na nyingi nimefuatilia na nimekuwa nikipata a very good transformation. Nimebadilika sana na nimejua mambo mengi sana. Hata kuomba, sikuwa najua kuomba. Nimekujua kuomba kupitia mafunzo yake.
Kwa majina naitwa Pauline, natoka nje ya Kenya, mji wa Mombasa, nimetoka Mombasa. Na kuja huku kwangu Tanzania ni mara yangu ya kwanza. Si ati mimi nilikuwa namjua mchungaji sana, lakini huyu dadangu ndio alinielezea, kwa maana yeye alikuwa anafuatilia sana mambo yake kupitia kwa YouTube. Sasa mimi vile nilimuelezea mambo na shida zangu, penye niko na mawazo, penye nina shida nyingi, akaniambia kuna mtumishi ambaye namfuatilia sana kupitia kwa YouTube. Na akawa ananielezea penye alimjua, akaniambia alimjua kupitia kwa YouTube, mafundisho yake ni mazuri, yeye anafundisha vizuri. Na yale mafundisho huwa yanajenga mtu sana. Mpaka siku moja akanipea video yake kupitia kwa YouTube. Nikawa naangalia, nasikiza mafundisho yake venye anafundisha. Na cha kwanza niliona umuhimu ni kwa kuwa yeye huwa kwanza anafuatilia. Kama anataka kujua shida zako, anataka kwanza afuatilie kile kiini, yani ile mizizi kutoka chini, ajue shida yako inatokezea wapi na ni vipi atakusaidia. Lakini kufuatilia kwa yale mafunzo yake, mimi nilijua kwanza yeye huwa anafuatilia kutoka chini, mizizi ya ile shida ndio ikuja kufikia kichwa, ni wapi ilianza. Na mimi nikawa nasikia inanivutia sana, na nikamwambia ni kweli tutaenda tukamuone hatuhudumie. Sisemi Kenya hakuna wahubiri, na kwa kweli wengi, tuseme kama mtu anakusaidia kwa maombi, huwa wengine wanatumia mafuta, mara wanatumia, wengine wanatumia hata chumvi, unaambiwa ununue maji. Lakini kwa huyu mtumishi hakuna kitu chochote ambacho anatumia. Yaani tu ni ile nguvu ya Mungu anatumia. Mara na kumwagilia maji na kupaka mafuta, sijaona mambo kama yale. Na kwa kweli hiyo kitu ikanivutia sana.
Kwa kweli nimekuja huku Tanzania kwa sababu ya mtumishi. Nimekuja kwa sababu yake ndo nipate ule, nilikuwa nimefungwa kwa kweli, na niweze kufunguliwa mahali nilikuwa nimefungwa, na kwa kweli nimefunguliwa. Nasikia niko huru kabisa. Hata penye nilikuja sitarudi hivyo Kenya, nitarudi nikiwa huru kabisa. Mimi yale maombi yake nasikia imeniguza na nasikia hata nimeponywa kabisa.